Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Naitwa Penina. Hangaika makanisa mengi nimepita. Nilikuwa yani kwenye mdomo wangu kama vile una mavi kabisa ya mtu, yani mtu aliyekunywa harufu kali. Chanzo cha tatizo hili, nilienda kwa mganga.
Ehe.
Yule mganga nilikwenda kumwelezea mtu mmoja alikuwa ananiroga. Sasa nikaenda kwa mganga, sasa mganga nikaenda kumwelezea kwamba kuna mtu mmoja ambaye ananifuatilia fuatilia ananiroga mimi. Akaniambia sasa wewe chukua hii dawa ili tumkomeshe kabisa huyu adui. Akanuka kama mafuta, unapotaka kujisaidia na unaenda chooni unaiweka hiyo dawa kwenye choo kubwa, alafu unakunywa, unamwambia na kuanzia leo utakuwa unanuka mdomo kama mavi haya. Shetani jamani, shetani mbaya. Huyo mganga akanipandikizia pepo la kunuka. Yule kipande kanirudia.
Kwake.
Watumishi wa Mungu, shetani ni mbaya sana. Acheni tu. Na aliyenipeleka rafiki yangu kwa yule huyo mganga anamuita shemeji yake. Sasa sikuelewa, labda aliunda mbinu wote na shida huyo mganga waniroge, sikujua. Basi sasa nilipokuja kwa mfalme kumweleza kwamba yani kwanza nilipita pita makanisa mengi mno kuombewa. Yani mimi nyie msinione hivi. Nimeombewa mno, harufu iko pale pale, watumishi wa Mungu jamani. Ndugu zangu, nimehangaika makanisa, nyie acheni. Basi nikawa nimepata sasa neema.
Nikakuombea nini sasa?
Nikaja kwa mfalme nikamweleza hili tatizo la kunuka mdomo. Baba mfalme akaniambia hivi, jamani, sasa wewe fanya hivi, kalete dawa ya meno